Na mtazamaji, tusonge mbele. Saratani inayowakumba watoto imeendelea kuibua wasiwasi nchini. Kulingana na shirika la kufuatilia ugonjwa huo wa saratani duniani, takriban visa 3,000 vya saratani miongoni mwa watoto huripotiwa kila mwaka. Kufuatia takwimu hizo, hospitali ya watoto wa Gertrude inalenga kushirikiana na wahisani mbalimbali katika juhudi za kuongeza uwezo wa kutambua ugonjwa huo mapema na kuanza kutibu. Afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo, Daktari Robert Nyarango, ametoa wito wa ushirikiano baina ya wadau mbalimbali ili kuimarisha vita dhidi ya saratani.
Gertrude's Hospital Foundation, we don't only have a charity golf tournament, we also have our charity walk annually. Our next walk is actually in March 2025, and we encourage all children, their parents, family and friends to join us as we raise money for childhood cancers. And even outside of the events, our doors are always open.
This provides end-to-end from diagnosis, treatment, and tertiary or quaternary level treatment, which in this case is a bone marrow transplant. So the service is ready. And so the reason why we raise money is because cancer treatment is usually very expensive. And although some patients may have insurance, although SHA may pay a bit of the treatment cost, for most patients, the cost of treatment is quite high.